Nilikuwa nasema kwamba tunapelekwa mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, hali yetu kama wanachama, kama viongozi, kama wanachama na kama wananchi binadamu wanaostahili kuishi, tusipofanya maamuzi magumu, mambo yetu yatakuwa mabaya sana. Ni mabaya tayari, yatakuwa mabaya zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utuongoze na haya ambayo tunahitaji kuyafanya kuanzia leo kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Makamanda Peoples, naomba utulivu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali wa chama chetu, ndugu waandishi wa habari mlioko mahali hapa, wapendwa wa Tanzania wenzetu mnaotufuatilizia maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kwa masikitiko makubwa naendelea kuwapa pole sana kwa msiba wa baba yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu, ndugu yetu Ali Mohamed Kibao, ambao tumemlaza Tanga kwenye makaburi ya familia siku ya Jumatatu. Kifo cha ndugu yetu Medi, mashuhuri kama Medi au wengine wakimuita Ali Kibao, ni pigo kubwa sio tu kwa familia yake, lakini ni pigo kubwa kwa chama chetu, sio tu kwa sababu ya wajibu wake ndani ya chama chetu, lakini tukitambua uhai wake kama ulivyokuwa uhai wa kila Mtanzania ni wa thamani kubwa kuliko mamlaka na madaraka yeyote. Ndugu viongozi wa Dar es Salaam, mtakumbuka katika viwanja hivi siku ya Jumapili baada ya kutoka katika hospitali ya Mwananyamala na kuona namna mwili wa kiongozi wetu ulivyokuwa umeharibiwa, na kweli tukajiridhisha ni yeye. Viongozi wa Dar es Salaam tulikutana katika uwanja huu. Kwa wale waliokuwa wamehudhuria hapa, watu walikuwa wamefura kweli kweli kwa majonzi na kwa hasira. Na baadhi ya wanachama na hata viongozi walipendekeza, mwenyekiti, tufanye jambo. Tulikaa kwenye kikao hapa mpaka usiku saa 3. Niliwaambia viongozi wangu wale waliokuwepo kwamba kila jambo lina wakati wake na majira yake, kwamba Jumapili usiku saa 10 tulikuwa tunabidi kuondoka kwenda Tanga kumlaza Ali. Nikawaomba viongozi, hebu tufanye jambo moja kwa wakati mmoja. Twendeni kwanza Tanga, na tulikuwa tunaondoka usiku wa saa 10 tukamlaze Ali, kisha turejee Dar es Salaam, tuite kikao cha viongozi wetu wa kata zote za Dar es Salaam na kanda nzima ya Pwani siku ya Jumatano tarehe 11 kuanzia saa 9, ambako ndio kikao hiki. Ndugu viongozi wenzangu, hata tulipokuwa kwenye mazishi kule Tanga, nilirudia wito wa kikao hiki pale ambapo baadhi ya viongozi wetu na wanachama kwa haki kabisa kabisa wakiwa wamejazwa hasira na ghadhabu Ya sisi kuonewa na kuuawa kama tusio na thamani, nilipolazimika kama kiongozi mkuu wa chama chenu kuwatuliza kwamba jamani, tuko kwenye msiba wenzetu, hebu tuyaheshimu, tuumalize msiba, turudi Dar es Salaam tukakae, turatibu tunataka kufanya nini. Nakiri wako baadhi ya wenzangu hawakunielewa ama wenzetu hawakunielewa, lakini kwenye ile situation ya ule msiba ulivyokuwa pale, tungekuwa ni watu ajabu. Tukaangalia haki yetu kama chama, tukasahau kuona haki za wengine kama waombolezaji. Katikati ya msiba tukavuruga msiba kwa sababu tuna hasira. Wakati tuna hasira, ndugu zangu wa Chadema, ni kwa wakati tunatakiwa kutumia busara na kusukuma ajenda yetu kwa nguvu na kwa akili zaidi. Action yoyote pale msibani isingetupa majibu tunayopata leo. Tumepata muda wa kukaa, tumetafakari, tumeondoka kwenye ile sintofahamu iliyokuwa inatugubika wengi. Mawazo ya wengi kwa pamoja vile vile ni busara. Na hiki ni chama cha watu, ni chama shirikishi. Kwa hiyo tumefika ile siku ambayo nilisema tutakutana, tumekutana. Tulivyokutana leo, niwaombe radhi tumechelewa kidogo, lakini tulipanga tufanye vikao katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza iwe ni ngazi ya viongozi wa taifa walioko Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa kanda yetu ya Pwani, ambako ndiko matukio mengi ya utekaji yamefanyika na ndio makao makuu ya chama chetu. Tumefanya kikao kile, tumekimaliza. Tumetengeneza kinachopita framework. Ni nini tunataka tukipendekeze kwa viongozi na wanachama wetu wa ngazi inayofuata. Kwa kikao cha kanda, mikoa na mabaraza yake na taifa tumemaliza. Tukaenda kikao cha pili ambako wale waliokuwa kwenye kikao cha kwanza wakajumuika na viongozi wote wa kamati tendaji za majimbo yetu yote 10 ya Dar es Salaam na mengine ya Pwani. Tukakaa, tukashauriana, tukawaambia kikao cha kwanza kimependekeza nini. Nafurahi kuambia kwamba kikao hicho nacho kwa kauli moja kimekubaliana na kikao cha kwanza na kikaazimia basi yote hayo ni yetu wote, tuyapeleke kwenye kikao kingine kikubwa zaidi cha viongozi wetu wa kata mlioko mahali hapa, na baadaye tutashuka kwenye viongozi wa mitaa na vijiji na hadi mwanachama na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wenzangu, napenda kuwasomea maazimio yetu ambayo kwa maana hiyo tunawaomba wana Dar es Salaam ambao ndio mtakuwa wenyeji wa jambo hili, basi msikilize kwa makini, na mwishoni nitawahoji kama mnakubaliana na maazimio haya, na kama tutakuwa tumekubaliana basi hapo tutakuwa tunafunga kikao. La kwanza, kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giliba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi, ili yale yote hatimaye tunayoamua katika mkutano huu yakapate uhalali wa kikatiba, uhalali wa kikanuni na uhalali wa kiutendaji. Hiki chama kimesimama mpaka leo kwa sababu tumeheshimu sana katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua Kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao tu muhimu ambao hadi sasa hivi hatujui wamewapeleka wapi. Kwa makusudi kabisa na kwa itifaki ndani ya chama chetu, vikao vyote vimetambua kwamba ndugu yetu Jacob Mlai, katibu wa chama wa wilaya ya Temeke, aliyetekwa na wenzake, hadi leo hatujui aliko. Ndugu yetu Dionis Kipanya, katibu mwenezi wa chama chetu jimbo la Sumbawanga mjini, naye ni zaidi ya wiki 5 hatujui wamempeleka wapi. Kijana wetu Deusdedith Soka, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Temeke, naye hatunaye miongoni mwetu na hawajatuambia wamewapeleka wapi. Kombo Mbwana, mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Handeni, ambaye walimteka, wakamtesa, wakamtweza, na huyu alikamatwa na watu wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na polisi. Baada ya muda wa karibu wiki 5-6 ndo wakasema wanaye. Wamempeleka mahakamani kwa makosa ambayo yana dhamana, lakini eti wamefuta dhamana na mahakama imekubaliana wafute dhamana. Mtu aliyetekwa akatwezwa kwa zaidi ya wiki 5 bado amemweka rumande. Hawa ni watano ambao ni sehemu ya viongozi wenzetu ndani ya chama. Hawa ni wadamu yetu. Tunatambua wako Watanzania wengine wengi wanaendelea kuteswa na kuuliwa kinyemela. Sasa ndugu zangu wanachadema, vikao vyetu vimesema this must come to an end. Lazima jambo hili lifike mwisho. Na kwa sababu wao wamekataa kulifikisha mwisho, sisi tutawalazimisha walifikishe mwisho. Peoples, naomba nisikilize kwa makini. Na hili ndugu zangu wanachadema, ili tuifanikiwe hili, tunahitaji kuwa kitu kimoja. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa bega la kulilia mwenzake, a crying shoulder to any of us. Na tukubaliane kwamba kila tone la damu ya mwanachadema inayopotea tutaitetea kwa nguvu kubwa bila kuogopa. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunaipa serikali mpaka siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi huu wa 9 watueleze watoto wetu, viongozi wetu na wanachama wetu niliowataja hapa wako wapi, na wawarejeshe wakiwa salama. Kama hawarejeshi wakiwa salama, watuambie, waturejeshe wakiwa kwenye umauti. Kama hawawezi kuturejeshea kwenye umauti, watuambie wamekwenda kuwatupa wapi, wamekwenda kuwapotezea wapi. Hiyo tumetoa mpaka Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 9. La pili, mtakumbuka nikiwa msibani Tanga nilitoa na position ya chama, nikakataa kwa niaba yenu wote kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza vyombo vyake vya ulinzi na usalama vimpatie ripoti haraka iwezekanavyo. Nilikataa ile muikatae. Mnaikubali, mnaikataa. Tulieni, tulieni, tulieni. Nilisema msibani Tanga. Nilisema msibani Tanga tumechoka kulia na kuzika. Na nikasema Watuhumiwa namba moja kwenye upotevu, utekaji na uuaji huu ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nikasema rais aunde tume ya kimahakama ya kijaji kufanya uchunguzi wa jambo hili na vile vile kupatiwa ushahidi kwa sisi wengine ambao yawezekana tuna taarifa moja au nyingine, angalau sio vile vyombo vya ulinzi na usalama. Tumekaa kama viongozi, tumeshauriana kwa kina kama kweli tume ya kimahakama ya kijaji kwa mazingira ya nchi yetu ilivyo, kwa namna tulivyoliona Bunge la Jamhuri ya Muungano linapuuza utekaji, kwa namna ambavyo tumeiona Mahakama Kuu inapuuza utekaji, hivi kweli hata hiyo rai ya kumtaka rais aunde tume huru ya kimahakama, watu wenyewe ni hao hao wa mifumo, tutakuwa salama? Sasa baada ya mashauriano na viongozi wote katika ngazi zote hizi, tumekubaliana watu pekee ambao tuna imani wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Peoples. Kwa hiyo position ya chama na wanachama inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, umizaji na uuaji wa watu. Kwa kipindi cha miaka miwili kuna watu zaidi ya 250 wamepotea, wametekwa, wameuawa kinyemela na hawajulikani. Kuna matukio mengi, sio ya hawa watano tu. Tunataka Scotland Yard waje wafanye judicial killings in Tanzania investigation. Tunakubaliana ndugu wanachadema. La tatu, tunaomba utulivu tafadhali. Jambo la tatu, tunataka uwajibikaji wa viongozi wafuatao, na hawa wanawajibika kwa sababu wana dhamana ya kusimamia na kuulinda uhai wa Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu moja kwa moja waziri wa mambo ya nchi wa ndani ya nchi ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya jeshi la polisi. Tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu mara moja kwa kamanda mkuu wa polisi IGP. Tunataka kujiuzulu, huyu kwa jina lake anaitwa Camillus Wambura, waziri ni Masauni. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa kamishna mkuu wa kitengo cha upelelezi wa taifa DCI anayeitwa Kingai. Tunataka kujiuzulu moja kwa moja kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS ambaye anafahamika kwa jina la Mombo. Ndugu viongozi, ndugu wanachama na ndugu wa Tanzania, hawa wanajiuzulu moja kwa moja kwa sababu ya kushindwa kusimamia idara nyeti wanazozitegemea na kugeuza idara hizi kuwa ni sehemu ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi na kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Scotland Yard watakuja kufanya uchunguzi usio na mkono wa kisiasa za ndani. Hawa Scotland watabaini wahusika wote ambao ndio waliosimamia operation hii. Hao nao wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria na wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kisiasa, na ni vyema mkasikia, Bunge la Tanzania mwaka jana katika mabadiliko ya sheria ya usalama wa taifa ilipeleka usimamizi wa idara ya usalama wa taifa moja kwa moja Ikulu kusimamiwa na rais. Na sheria ile ilitoa kwa mara ya kwanza haki ya watu wa usalama wa taifa kukamata watu, kuwaweka kizuizini bila kueleza mahali popote wala bila kushtakiwa. Sheria hii iliyopitishwa, rais aliipitisha na akajimilikisha mamlaka ya usalama wa taifa. Sasa mimi kwa niaba ya wanachadema na vikao vyangu tuna declare mtu wa kwanza kuwajibishwa katika masuala haya ni rais. Tutaendelea na msiba wetu kitaifa na bendera zote za chama zitapeperushwa nusu mlingoti. Sawa sawa, hadi tuwajue watu wetu wako wapi, wako hai, wako mauti. Lingine, kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi huu, tarehe 23 mwezi wa 9. Mkumbuke nilitangaza tarehe 21. Tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika, hata chukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe huko. Sisi kuanzia tarehe 23 jiji lote la Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa, mko tayari? Tutaanza, naomba tuelewane. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya utani mara nyingi. This time round hatuna nini? Wakati huu hatuna nini? Hatuna utani. Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo. Dar es Salaam mko tayari? Natoa rai kwa viongozi wote wa Chadema wa mikoa yote ya mbali na ya jirani. Tumetoa siku 12 kabla tarehe 23. Waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam. Wa Morogoro, wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya Nyasa, kanda ya magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tutakutana Dar es Salaam kwenye utaratibu ambao tutapeana, ambacho nawaomba viongozi wetu wa kata, mko hapa? Kuanzia leo mnatakiwa mkaratibu wanachama wote wa Chadema na hata wasio wanachama kutoka kwenye kila mtaa katika mitaa 565 inayounda mkoa wa Dar es Salaam na katika vijiji vyote na mitaa inayounda mkoa wa Pwani, Pwani Kaskazini na Pwani Kusini. Ninyi ndio wenyeji wetu. Tutaionyesha dunia na tuko tayari. Kwa hiyo taratibu zitapangwa na zitaratibiwa na chama, ila tunataka viongozi wetu wote walioko mahali hapa waondoke wakijua kwamba tumekubaliana ni azimio la kuilinda nchi yetu, ni azimio la kulinda maisha yetu. Wangapi wanasema sawa sawa? Naomba wanaonyosha mikono juu waseme sawa sawa. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Peoples! Peoples! Ndugu zangu, yako mengine tutaendelea kujuzana na kufahamishana, na kila mtaa utaratibiwa, kila kata itaratibiwa. Asiwepo kiongozi yeyote wa chama au baraza Akafikiri jambo hili ni la utani. Yeyote atakayefanya utani katika wajibu huu tunapita naye kumwajibisha. Sio kumteka. Tutamwajibisha kwa mujibu wa katiba ya chama. Sawa sawa. Kunja ngumi. Kunja, kunja, kunja. Kunja ngumi bwana. Haya. Peoples! Peoples! Asanteni sana na poleni sana.
Niko njaa siwezi karanga,